Za kutwa watazamaji wetu popote mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Jina langu ni Bahati Alex, karibuni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekabidhiwa uenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na kusema kuwa atahakikisha amani na usalama vinadumishwa, ambapo amezitaka nchi za Afrika zijipange vyema kuinua uchumi wake. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na Mheshimiwa Dr. Magufuli wakati akitoa hotuba ya kukubali kuwa mwenyekiti mpya wa SADC muda mfupi baada ya kukabidhiwa nafasi hiyo kutoka kwa mwenyekiti anayemaliza muda wake, Rais wa Namibia.
Our country are not poor. They are very rich.
Nchi zetu sio maskini, ni matajiri sana.
We have all the resources to make us rich.
Tuna rasilimali nyingi za kutufanya tufanye vyema kiuchumi. Tuna vyanzo vingi vya mapato.
Apart from large population of 327 million people, SADC region is a home to the large number of wildlife.
Nasema sisi sio maskini.
Aidha, mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake, Rais wa Namibia, ameshukuru kwa namna ambavyo amepata ushirikiano wa kutosha na kuahidi kuendeleza harakati hizo kuhakikisha kwamba jumuiya ya SADC inasonga mbele.
Our region recorded some significant achievements towards the attainment regional commitment.
Ukanda wetu umefanya mambo mengi mazuri katika kipindi hiki. Tunajivunia hali hiyo na hatuna shaka hali hii itaendelea.
Climate change real in our region, and our region can attest to this fact.
Naye Dr. Stergomena Tax ambaye ni katibu mtendaji wa SADC amebainisha mambo mbalimbali ambayo yamefanywa kwa kipindi chote na hatua ambazo zimefikiwa.
Uhimilivu wa uchumi ni nyenzo muhimu sana katika maendeleo. Nimetoa takwimu ya jinsi nchi wanachama zilivyokidhi vigezo vya uchumi mpana wa SADC. Tuna vigezo na takwimu hizi zimeonyesha kwamba nchi wanachama zinafanya vizuri na Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama ambazo zinafanya vizuri. Na kwa kipekee kabisa Tanzania ni nchi pekee yake ambayo imeweza kufikia kigezo cha kufikia 7% ya ukuaji wa uchumi.
Awali, kabla ya kuanza kwa mkutano huu, Mheshimiwa Rais alipata wasaa wa kuwakaribisha wageni na kusema kwamba mkutano huu unafanyika ikiwa ni miaka 20 toka muasisi wa taifa hili afariki dunia.
Mkutano huu unafanyika ikiwa imepita miaka 20 tangu baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa SADC, afariki dunia. Hivyo basi tunaahidi kushirikiana na nchi zote wanachama wa SADC kuhakikisha kupitia mkutano huu ndoto na mawazo ya baba yetu wa taifa pamoja na viongozi wengine waanzilishi wa jumuiya hii yanaendelea kutekelezwa kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, narudia tena kuwakaribisha waheshimiwa wakuu wa nchi kwenye mkutano huu wa 39 wa SADC hapa Dar es Salaam, mahali penye amani na ambapo ni kitovu cha harakati za ukombozi barani Afrika. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tayari mkutano wa 39 wakuu wa nchi na serikali umekwisha kufunguliwa rasmi hapa Dar es Salaam na kuhudhuriwa na marais mbalimbali. Na mkutano huu kwa pamoja umempitisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa SADC, ambapo mwenyekiti huu atakaa nao kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nikiripoti kutoka ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.